Jeshi la polisi mkoani Kagera linamshikilia Furaha Hans mwenye umri wa miaka 58, mkazi wa jiji la Mbeya kwa tuhuma ya kukutwa na funguo bandia 97 zikiwemo master keys 4 ambazo zina uwezo wa kufungua mlango wowote wa gari na nyumba. Hapa tunaye kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera anaeleza kwa kirefu juu ya tukio hilo.
Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linamshikilia Bwana Furaha Hans, miaka yake ni 58, Mnyakyusa, mkazi wa jiji la Mbeya, Tanzania hapa, kwa kukutwa na funguo bandia 97. Pamoja na funguo 97 kuna master keys 4 zinazoweza kufungua mlango wote wa gari, kufungua pikipiki yoyote, kufungua mlango wote wa nyumba kokote. Mtuhumiwa amekamatwa wilaya ya Muleba kufuatia taarifa za intelijensia zilizokuwa zimepatikana kwamba mtu huyu amefikishwa pale, yuko pale, amefika kwenye hoteli moja ambayo jina lake hatulitaji kwa sasa. Baada ya kumkamata tumemhoji na amekiri kuhusika na matukio mbalimbali ya uvunjaji katika mkoa wetu wa Kagera, Dar es Salaam na kule jiji la Mbeya. Funguo zenyewe ninazozielezea 97 ni hizi hapa. Zile master key ninazosema zinaweza kufungua mlango wote ni hizi hapa. Hizi zinafungua mlango wote, na hizi funguo ni bandia, anachonga mwenyewe na anafanya vitendo vya uvunjaji katika nyumba za wageni, mahoteli na kadhalika. Na wakati mwingine anavunja mpaka mageti na kuiba magari na pikipiki. Sambamba na tukio hilo, pia jeshi la polisi limefanya operation ya wiki moja katika mji wa Bukoba, kufanikiwa kukamata watuhumiwa 39 wa makosa mbalimbali kama ifuatavyo. Watuhumiwa 9 wa makosa ya mauaji, watuhumiwa 5 makosa ya kupatikana na pombe haramu ya moshi lita 87, watuhumiwa mmoja kosa wizi wa ng'ombe 20 na ng'ombe tumewakamata, na mtuhumiwa mmoja wa wizi wa pikipiki. Sasa rai yangu kwa wananchi, sisi tutarusha dawa kwa dawa, jiwe kwa jiwe, kokote wahalifu wanakopatikana katika mkoa wa Kagera, uwe Ngara, Muleba, Biharamulo, sisi tutakufuata. Sasa rai yangu kwa wananchi wanaosikiza kwa sasa kupitia vyombo vyenu vya habari, lazima tuanze kufanya kazi kwa bidii, tukiacha vitendo vya uhalifu. Vinginevyo sisi tuko tayari kupambana nao. Kwa watakaofanya uhalifu sisi tuko tayari. Narudia, wananchi wafanye kazi zenye kuwapa kipato halali. Gongo, bangi, pikipiki za wizi, mauaji, wizi wa mifugo ni marufuku. Na nyinyi mnisaidie kuambia kwamba ni marufuku. Amesema atarusha jiwe kwa jiwe, dawa kwa dawa, nitakunywesha dawa. Na dawa yangu mimi ni operation. Dawa yangu mimi ni operation, ni misako. Na dawa yangu ya pili ni wananchi wema wanaolikubali jeshi la polisi kunipa taarifa. Wakishanipa taarifa mimi nakunywesha dawa. Nitakuja kokote ulipo. Mwenyezi Mungu abariki sana. Tuseme amina.